Dada, vipi? Mbona unaondoka wakati sijakupatia pesa ya shule?
Asante dada.
Mdogo wangu, mimi nakwambia huko unapoenda jitahidi sana kusoma, kwa sababu unajua maisha tunaishi hapa nyumbani, na kaka yako hataki kabisa kusikia swala lolote kuhusiana na wewe. Kwa sasa hivi hao wafagia barabara tunaowaona bila elimu na bila cheti hawawezi kuchukuliwa. Naomba uishike elimu mdogo wangu. Kumbuka tumeachwa sisi wenyewe bila kazi. Mimi ndo nakupambania usome. Kwa hiyo natamani usije ukaniangusha.
Nasoma dada.
Sio unasoma alafu nije hapa niambulie patupu na kutegemea. Ndio maana juhudi zangu zote na kuangalia wewe.
Sijali dada yangu. Mimi nasoma kwa ajili ya familia yangu.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Naamini huko unapoenda upambane. Unaona nyumba yetu hii haijaisha. Tara na sisi tumiliki magari makubwa, nyumba yetu iwe na geti, tusiishie tu kufunga funga vifensi visivyoeleweka.
Haya dada, ngoja mimi niwahi.
Haya, Mungu akutangulie kwenye masomo yako.
Amina.
Haya mdogo wangu.
Unazingua. Yaani muda wote huo unaniweka. Mbona unazingua mshikaji wangu? Unaogopa ogopa nini? Sogea hapa. Wewe usiogope, utawala. Askari wenyewe hapa hawaruki. Changamka basi. Sogea huko, afikiri hapo tutaongeaje sasa tuonani? Sogea sogea bwana, acha uoga. Hapa ni utawala wangu. Jaza uzito kwanza hapa. Mbona walegea legea, jaza uzito vizuri. Haya vipi? Safi. Unajua nini? Nakuaminia sana. Sikiza sana nikupange. Mzigo uliopita unajua sijakulipa. Sasa nakwambia, sasa hivi nakupa mzigo una hela. Yaani ukiufikisha huo mzigo, mwanangu unapata 50,000. Alafu unajua maisha ya kwenu pale ya kimaskini. Utakuwa na hela, ukitoa 2,000 tukipika ugali utaonekana wewe mwamba. Shule yenyewe hamna mwanafunzi anokufikia kwa hela. Alafu kwanza askari hawezi kusearch wewe kwa sababu wajua mwanafunzi, kumbe una mzigo ndani. Sikiza sasa. Yako nitakupa. Unanielewa? Uwe makini. Yaani tatizo ni kuwa makini, uwe makini kinoma noma yani. Ukizingua tu unajua mwenyewe pia umeniweka katika hatari. Lakini ukiwa vile umenyoka, mbona mzigo unaenda, afu nakula hela yako. Kuja sasa nikupe mambo. Sieleweshe. Pokea, usiogope, chukua hapa ni utawala. Utie ndani ya begi utembee. Shika mzigo.
Usiogope hapo utawala. Chukua mzigo, tia kwenye begi. Wewe usiogope hapo kwenye utawala, askari wenyewe hapa hawakanyagi. Yaani askari wenyewe hapa hawakanyagi. Tia mzigo. Kama nilivyokuambia, huo mzigo ukifika salama unadonga ndio la 50,000. Fanya hivyo basi.
Mimi naenda, ila sio kazi ngumu.
Hamna noma, ila na usizingue, kuwa makini huko, sawa? Haya. Kuwa makini.
Odi.
Ewa.
Sitaki, niachie. Niachie. Niache. Niache niondoke. Mama. Niachie. Niache.
We. Basi. Sikize.
Sitaki.
We sikia, baadaye tukutane kwenye chips pale kwenye kona, sawa? We. Fanya hivyo basi.
Haya dada, nimekuja, nimeitikia wito. Yaani mimi nilichomiitia hapa leo ni kuhusu ndugu yenu Kipii.
Kipi? Amefanya nini?
Leo ana siku ya tatu sijamuona nyumbani, na sio kawaida yake. Afu ukizingatia yule bado ni mtoto.
Dada, siku ya tatu mtoto hajafika nyumbani. Na upo tu umetulia.
Mimi nilijua yuko kwa marafiki zake anasoma, maana mara ya mwisho ametoka hapa mtoto ameniambia anaenda kufanya mtihani. Lakini cha ajabu kila alipopita pita huko wenzao ananiambia hayupo, mara siku ya mwisho alionekana shule. Sasa Labda nimuulize ndugu yangu hapa, maana kila nikiongea naye yeye anaongea mada nyingine. Hata
Huyo ndio sababu na kila kitu. Asikuumize kichwa. Kwa sababu ukitembea mtaani taarifa anazozungumziwa mtoto huyo anajua kila kitu.
nafahamu nini sasa? Akitoka hapa ananiaga anaenda shule. Mimi nafahamu nini? Nafahamu mtoto anatoka hapa anaenda shule. Ukiniambia nafahamu kila kitu mimi ndo ni mnafiki, unamaanisha nini ili ndugu yangu anielewe nini sasa hapa?
Kipii na shule ni wapi na wapi?
Ila nyinyi mna masiara sana. Mtoto siku ya tatu, siku ya tatu.
Yaani nakataa. Mimi mdogo wangu ninampa pesa ya shule na madaftari yake nakagua, tena ana maendeleo mazuri shule. Usiniambie mambo kuwa Kipii sijui na shule wapi kwa wapi. Kipii anasoma, mimi ndo ninachoamini. Na mara ya mwisho ameniaga mdogo wangu hapa anaenda shule. Sasa wewe ukiniambia sijui hasomi wapi na wapi.
Sasa nyie kugombana ndo suluhisho? Ah, hebu nisikilizeni, acheni kulumbana. Mimi ninachotaka kujua ni mtoto ameenda wapi hizo siku tatu zote hizo, mtoto kabisa na nyumbani kabisa hafiki siku tatu nzima dada.
Hapo umesema kweli. Kwa sababu mimi na ujinga ni vitu viwili tofauti.
Ujinga, ujinga kumpoteza ndugu yako. Unao ni ujinga.
Jamani! Ah. Ila dada unamtafuta Mungu maneno ya kulaani, useme ana roho mbaya.
Kwa hiyo mimi ndio nilomfukuza au?
Siku tatu nzima, siku tatu kabisa, mtoto siku tatu hajafika hapa.
Kwa hiyo ukiongea hivyo una nani au? Kwa mimi nimemfukuza hapa mtoto? Msinione mjinga kwa nimemiambia siku ya tatu leo mtoto simuoni. Nimehangaika baada ya kuona nimeshindwa ndo nikamuita nyie hapa. Kwa hiyo nimemuita ili tusaidiane hili jambo. Kama inawezekana tusaidiane, kama haiwezekani nijue nani hayupo kwenye familia ili nimtafute ndugu yangu mwenyewe.
Basi kama shule umeenda na kwa marafiki zake umefika na kote hujafanikiwa, basi twendeni kwa mwenyekiti. Huenda yeye ndo akatupa mwongozo tufanye nini ili tuweze kumpata.
Hapo sasa ndo umeongea jambo. Na tunatoka hapa mguu yetu, mguu yetu, yani mpaka kwa mwenyekiti. Kaka, kwenye hili naomba usijivue. Tunatoka hapa mguu yetu, mguu wa kwako mpaka kwa mwenyekiti, kwa sababu wewe ndio mtoto wa kiume. Ukijitoa hili la Kipii ndio tutajua wewe ni ndugu yetu au sio ndugu yetu, kwa sababu wewe ndio unakuwa mstari wa mbele sana kumsema Kipii.
Basi sawa, twendeni.
Haya, karibuni mkae.
Asante mwenyekiti.
Haya, karibuni wasaidie.
Mwenyekiti, si tumekuja hapa na shida au tatizo.
Naam.
Mimi nakaa na mdogo wangu pamoja na kaka yangu hapo nyumbani.
Ndio.
Lakini leo na siku ya tatu mdogo wangu toka aliponiaga anaenda shuleni hajarudi. Na nimehangaika shuleni kwenda kumuulizia pamoja na kwa marafiki wenzie, wanasema hawajamuona. Kwa hiyo tukakaa na ndugu zangu tukashauriana, tukaona bora tuje kwako mwenyekiti tukueleze hili jambo.
Sasa swala kuwasaidia ni jukumu langu, ila kuna kitu nataka nivijue. Huyo mdogo wako pale nyumbani mlikuwa mnaishi naye vipi?
Mdogo wangu naishi naye vizuri sana mwenyekiti. Mimi ndo niko mstari wa mbele kabisa kumhakikisha yeye anaenda shule na kurudi.
Kwa sababu ukizingatia tuliachiwa na mama. Mama aliniambia nimlee kama yani ndugu yangu, yani kama ninavyompa upendo wote ndio ninompa mdogo wangu. Kwa hiyo naishi naye vizuri tu ndugu yangu.
Na hujawahi sikia labda pengine ana mpenzi, marafiki zake, kote huko mmefika?
Kwa hilo namkatalia mdogo wangu kuwa na bwana, kwa sababu ukiangalia mdogo wangu anapenda sana kusoma. Yaani hakuna kitu anachokipenda kama elimu. Ndio maana muda wote namsisitizia kuhusu kusoma. Na hata mara mwisho alivyokuwa anaondoka, nimempatia pesa na nikamsisitiza sana juu ya elimu. Kwa hiyo kuhusu mpenzi nakataa, ndugu yangu bado ni mdogo sana.
Sawa. Tangia mdogo wako apotee, kuna sehemu yote umefika labda kwenye sheria tofauti na kwenye mwenyekiti?
Hapana mwenyekiti, hapa ndo kwanza nimeanza. Kwa sababu kama nilivyokuambia tumehangaika, tukaona hatuna msaada, bora tuje kwako mwenyekiti.
Sawa sawa. Sasa mimi niwaahidi kitu. Mimi nitalifuatilia, nitajua mdogo wenu alipo na taarifa nitawafikishia.
Samahani dada. Za saizi.
Sasa hizi nini mambo ya kike, ujaza ujazo. Mambo ya saa hizi kuimba taarabu, nipange.
Samahani dadangu. Nilikuwa na kuna mwanafunzi namtafuta amepotea, ana siku ya tatu leo tokea alivyoenda shule juzi hajarudi mpaka leo. Sasa nilikuwa nakuuliza kama umemuona huko mitaani ulikotoka.
Sikiza nikwambie, usinichanganye hapa, mimi simjui kipi wala kipee, usinichanganye kabisa. Alafu siku nyingine ukiona hii namba barabarani, usije ukasimamisha kwa mambo ambayo yana maana. Mimi kipi nimepoteza wenyewe huko moja nitafuta mimi kipi namjua. Usije ukanizingua, nitakuchanganya. Una simu hapa? Una simu? Hebu jisachi basi utoe hela. Una hela?
Sina simu.
Una gani? Sasa hivi wanawake mweka hela kwenye maziwa, jisachi. Unazingua. Usije ukanisimamisha kwa mambo ovyo ovyo.
Bajoma. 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 Ah, njoo ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi tu hapa.
Habari yako ndugu yangu?
Ah, safi tu mzee.
Mambo naenda.
Ah, mambo yanaenda. Sisi unajua mihangaiko ndugu yangu mtaani tunahangaika tupate riziki. Kuzunguka eh.
Mtafutaji na mbinu nyingi wongo. Lipie mchongo.
Sema ndugu yangu hii kazi wewe naye hutaki kuiacha kwa nini?
Ujue sio rahisi kuacha kazi kama hiyo. Ujue ukiwa fanya kazi, penda sana kazi yako ndugu yangu, mambo yataenda fresh. Kwa hiyo mimi kazi naipenda. Tunaona mazingira jinsi ilivyo fresh. Mali za watu ziko salama. Kwa hiyo ukiwa fanya kazi, yani kazi yote sana, penda sana kazi yako, mambo yataenda fresh.
Ujue kazi unatakiwa unaifanya kwa target, kazi ya ulinzi. Ukishapata kera yako kadhaa, unaona unafunga hata biashara ndugu yangu, maana hii kazi ya ulinzi haieleweki.
Sawa, Mungu atatusaidia kama hivyo, tuwapambana pambana. Unajua ukiwa fanya kazi, wafanya kazi ya ulinzi, kazi ya baharini, wachimba mashimo. Usiogope, muombe Mungu atakusaidia, ipo siku utatoboa. Kwa hiyo tunapambana kama hivi. Nataka lime bustani. Unajua mboga mboga sasa hivi imekuwa tabu sana. Kwa hiyo sio kila kitu watumia hela, kila kitu ende mjini kununua. Sometime wajiongeza mwenyewe. Kwa hiyo nataka lime bustani hapo, lime mchicha, mboga mboga.
Kuna jambo mwanangu linanitatiza sana. Hapa mtaani sasa hivi kuna mambo yanaendelea mimi sielewi.
Mboga gani ndugu yangu?
Juzi kati hapa kuna mwanafunzi wa watu kapotea.
Kapotea.
Ndio mwanangu.
Unajua hii swala mbona kupotea kawaida hili? Watu wanapotea yani kitu cha kwani ishi wapi ndugu yangu mpaka une swala geni?
Unavyosema la kawaida unanitia mashaka, maana jinsi mwanafunzi alipopotea sio kawaida, maana kaaga kwao vizuri, lakini mpaka za dakika hii hajarudi nyumbani na anatafutwa.
Hapa labda huyo mwanafunzi tabia yake so nzuri, tabia yake mbaya, labda ishi na wazazi wake vibaya nini. Labda akapata bwana huko mtaani kamfungia ndani. Unajua sisi wanaume ndo tabia moja, kukuta mwanamke yoyote kamfungia ndani mwezi mzima atoki. Unajua sasa hivi wanaume ndo tabia moja, kuchukua mtoto wa kike amfungia ndani mwezi mzima atoki. Labda ndo kama hivyo.
Ujue ndugu yangu unanitia mashaka unavyosema hivyo.
Kwa kitu cha kawaida sana ndugu yangu. Kwani wewe hii swala mtu kupotea kwako ni geni kwani ndugu yangu? Kwa hiyo usiogope, kitu cha kawaida sana ndugu yangu.
Sawa bwana, hamna shida ndugu yangu.
Basi poa.
Yangu ndo hayo tu. Tutaonana baadaye.
Basi poa, hapana shaka ndugu yangu.
Poa poa.
Leo niendelee kufanya usafi hapa. Sawa sawa.
Karibu kijana wangu.
Asante.
Nakusikiliza.
Unajua mwenyekiti,
Ndio.
ile siku tulivyokuja hapa
Sawa sawa.
sikuzungumza kitu chochote kile, kwa sababu niliotangulizana nao ni watoto wa kike. Halafu siku zote watoto wa kike yani huwa wanakuwepo wana mihemko sana, jambo dogo kwao linakuwa kubwa. Ndio maana mimi nikaona nisitie mchango wa neno la aina yoyote, ila ninachokifikiria mimi, kupotea kwa mdogo wangu mpaka leo hii, nina imani kubwa kwamba wewe unajua. Mpaka nakwambia hivyo, hapa kijijini kuna mwanamke fulani anafanya biashara na watoto wadogo sana. Kwa na 100% mdogo wangu atakuwa ameingia katika mtego huo
Utakuwa unamzungumzia Sabrina.
huyo huyo. Nahisi mdogo wangu atakuwa ameingia kwenye mtego wa Sabrina. Kwa hiyo kilichonileta hapa, ninachokihitaji mimi, nahitaji uanze kufanya upelelezi wako kwa Sabrina ili niweze kujua undani wa mdogo wangu uko vipi.
Kijana, mimi nimekusikiliza sana na swala lako nitalipatia kazi. Nitaanza na Sabrina. Sabrina nitampeleleza mpaka nijue mwisho wake ni nini. Na kama mdogo wako amejihusisha na mchezo wa Sabrina, basi Sabrina ndio itakuwa chanzo cha mdogo wako kupotea. Na nikuahidi tu, hili swala la Sabrina mimi nitalikomesha.
Nitashukuru. Hilo halina shida.
Haya basi, karibu.
Asante.
Ilikuja.
Hamna, kuna kazi sikuwa namalizia kidogo.
Oh. Majukumu sio majukumu mengi sana siku hizi. Anaambia
Poa. Safi. Nimekumbuka kitu. Kuna skendo ambayo mtaani natembea tunazungumzia sana, ya kwamba kuna mwanafunzi aliyepotea, na inavyosemekana atakayemuona huyo mwanafunzi basi atalipwa donge nono la hela.
na shida la pesa sio? Bado umekuja stori za maana, waja stori za kupotea kwa wanafunzi. Mbona wanafunzi kupotea wapotea sana, licha ya wanafunzi, binadamu wa kawaida pia ambao sio wanafunzi pia wanapotea watoto. Eh? Bado umekuja swala la maana uniambia kwamba kupotea kwa mwanafunzi. Eh? Kwa hiyo unatamani pesa, si ndio hivyo? Eh?
Ndio la kawaida, lakini sasa walivyosema kwamba kuna pesa utalipwa, utafuti bure tu.
Kama hitaji pia kamtafuta upate hizo pesa sasa.
Yaani ndio ashakuwa hayo.
Bado umekuja swala la maana, tuzungumzie maisha inakuaje. Wewe umekuta mwenyewe hata haya basi nikajua umekuja kunisaidia hata kuchunga nani mifugo hapa ya watu eh. Bosi katoka sasa hivi niko peke yangu hapa. Msaidie hata kuchunga. Piga wajua mwenzio hapa niambia kwamba kupotea kwa mwanafunzi. Eh?
Basi aishe, nisamee mimi kama nimekosea. Alafu naona pia muda umeshaenda, naomba niwahi nikamalizie zile kazi.
Bajoma. Bajoma. Bajoma.
Iwa. Ah, bwana paka.
Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawaida.
Ah, safi, mambo naenda.
Ah, fresh harakati.
Ah, safi za huko tokako mjomba.
Ah, kwa mwanangu fresh tu.
Ah, karibu sana ndugu yangu.
Wale nishakaribia.
Ndio ndio.
Ndugu yangu sina mchongo wote isipokuwa. Yaani hapo bwana kuna kitu fulani hivi, yaani kinaniumiza sana kichwa changu.
Vipi? Kulikoni ndugu yangu?
Jua pale nyumbani nimepotelewa na mdogo wangu pale.
Potewa mdogo wako?
Eh.
Nani tena?
Yule kipi yule anapita pita sana hapa wakati akienda shule.
Oh. Pole sana ndugu yangu. Unajua watoto wa kike sasa hivi wapo na makundi mengi. Ukuta bwana bwana wamefichwa ndani. Watoto wa kike sasa washakuwa korofi. Labda fanyeni hivyo ndugu yangu. Sawa. Sijajua hapa labda mimi sina msaada wote wa kusaidia ndugu yangu. Sina msaada wa kusaidia.
Yaani swala la yeye kuwa na bwana au kutokuwa na bwana, yaani sio tatizo. Ila sisi sasa hizi ndio tunaohangaika. Yeye yuko wapi?
Nishakwambia atakuwa na bwana, fanya hivyo utafute ndugu yako. Sasa mimi nikusaidie nini ndugu yangu? Mjomba, wewe fanya namna yote. Eh? Kwa sababu mimi sijui inaendelea nini mjomba. Eh?
Yaani kwa ndugu yangu mimi kupotelewa na mdogo wangu, wewe kwako sio kitu cha maana, au sio?
Haiwezi kuwa kitu cha maana ndugu yangu, kwa sababu wewe mdogo wako fanya namna utampataje mdogo wako? Mtafute huko. Watoto sasa hivi washakuwa korofi mjomba. Eh? Unajua niambia kitu cha maana mjomba, kumbe kuhusu mdogo wako. Namna gani mjomba?
Oa fresh mwanangu.
Nenda bwana mtafute huko.
Vijana wangu nimewaita hapa.
Sawa sawa.
Kuna kitu nataka tuzungumze. Siku zote nawatuma kazi mnafanya kiwaledi. Sasa leo nataka mfanye kazi kiwaledi zaidi.
Sawa.
Kuna dada anaitwa Sabrina. Nadhani mnamfahamu. Nahitaji mnichunguzie. Nahitaji mfuatilie anapokanyaga, anapotoa nyayo yake.
Sawa mwenyekiti. Tunafuatilia kwa lipi labda Sabrina?
Ni mwanamke anayetumia mabinti wadogo wadogo kwa ajili ya uhalifu wake. Nadhani mnafahamu kazi anayofanya Sabrina.
Tunaifahamu ndio.
Nadhani mnafahamu kwamba hapa kuna kesi ya mtoto kupotea. Anaitwa Kipi.
Kipi? Aha.
Yule mtoto kapotea sasa hivi ana siku ya kama 4 hivi 5. Sasa inavyosemekana Sabrina anahusika na yule mtoto kupotea. Hivyo basi naomba mfuatilie Sabrina.
Sasa sikiza mwenyekiti.
Nakusikia kabisa.
Najua tulishafanya madili kibao. Sawa? Ila lakini umatemate upo, maana kinasema mchuzi mchuzi, pesa zipo.
Alafu mwenyekiti, ujue ili kazi iende ni lazima ukuwe una bonus ili tufanye kufanya kazi vizuri.
Sasa ndugu yangu, mimi ni mwenyekiti na mshahara gani? Hilo dau limewekwa na ndugu zake.
Ndio waambie wakupe sasa, wakupe hata bonus ili tufanye kufanya kazi vizuri.
Nimekuagiza mimi mwenyekiti, tufanye kazi.
Hey man, hey man, sikiliza, oya man, sikiliza. Hapa cha msingi tuingie kwenye deal. Sawa? Tukishamaliza hilo deal, mchuzi uwe mezani.
Haina malumbano.
Haina kesi.
Fanyeni kazi.
Poa, hilo limeisha hilo.
Haina kesi. Sisi tunamshi.
Hilo mwenyekiti limeisha.
Sasa
Usiwe na wasiwasi.
Usalama wa kutosha.
Vijana.
Kwema mwenyekiti.
Salama kabisa.
Ah?
Mwenyekiti habari? Safi kabisa.
Sasa
Yaani mwenyekiti bwana, mimi katika chunguza yangu, yani hiyo issue nimeichunguza vizuri.
Ndio.
Sawa? Sabrina kiukweli anahusika. Sawa? Na kama Sabrina anahusika mwenyekiti, mimi ule moto, hey, moto wa Sabrina mwenyewe sinaujua. Siwezi kuuzima. Kiwasha siwezi kuuzima.
Na ufahamu ule moto.
Ila sasa mwenyekiti, mimi nihakikishie tu matemate wangu uwepo.
Wewe usijali.
Na kitu kingine nataka kukuambia mwenyekiti. Sawa? Kwa hili mimi nitawaacha nyinyi mwende. Kwa mimi sitaenda huko. Kwa sababu Sabrina ana tabu.
Ehe, na wewe?
Mwenyekiti, yaani wewe acha, mimi nina ushahidi uliojitosheleza kabisa.
Ndio.
Yaani nimeenda nimekuta kaburi. Na ukitaka kuzirisha hilo, tukitoa hapa mguu mimi na wewe, twende ukajihakikishie kwa macho yako.
Mtoto amefariki.
Ameshafariki yule mtoto.
Basi sawa, mimi nilikuwa nakaa kazini, naomba safari yangu kazini isitishe. Tuongozane mpaka kwenye hilo kaburi.
Sawa mwenyekiti, nyinyi nendeni. Yaani nyinyi nendeni.
Kwa nini tena?
Hakuna kwa nini.
Ile tu sote.
Sawa, nyinyi nendeni, mimi huko siendi. Nikienda huko nitaharibu mchezo jinsi ulivyo. Nitaharibu kabisa,
Sawa.
Huyu mwoga mwoga, achana
nitaharibu kila kitu.
Basi sawa, wewe nenda, ngoja sisi twende.
naye.
Sawa baadaye.
Haina shida.
Haya.
Ah, Mr. Joma. Naona nani tuta lako ile hata ulipalilia majani ndugu yangu da.
Afanyaje hapo ndugu yangu?
Wapi?
Hii nyumba ndo hii.
Twende.
Yaani ndo hii.
Twende.
Hamna tofauti, ndo hii. Yaani na uhakika ndo huyu.
Ndio hapa.
Ndo hapa.
Amwite wewe ndio mwenyeji.
Mwenyekiti mwite.
Mwite basi.
Bajoma. Bajoma. Toka. Ya, mlinzi ndo huyu hapo.
Ndio huyu.
Ndo yeye.
Njoo kijana. Sogea.
Ndo huyo.
Sogea hapa.
Vipi mbona?
Uko chini ya ulinzi. Njoo.
Ah, vipi ndugu yangu?
Huyu si mimi nimemuuliza huyu mimi mwenyekiti huyu akasema hajui huyu.
Njoo sogea.
Na si alikataa?
Huyu nilimuuliza huyu mimi nilimuuliza huyu.
Ndo yeye.
Nyanyuka. Nyanyuka tueleze.
Mwenyekiti nifuate, nifuateni huku, nifuateni huku.
Njoo, njoo, nyanyuka.
Najua kila kitu, njoeni. Unaona?
Sielewi.
Hapa ndo kila kitu.
Kwenda kamzika hapo.
Tuta bustani ndugu yangu, nalima.
Nakwambia hapa ndo msika.
Fukua, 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 fukua.
Nalima hiyo ni tuta tu ndugu yangu hapo ya bustani.
Tulia. Chimba.
Hamna chochote ndugu yangu hapo, hilo tuta la bustani.
Chimba haraka haraka basi. Chimba, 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 chimba.
Hapo hamna kitu ndugu yangu. Huu ni mwongo tu.
Mwenyekiti hapa huyu atakuwa kamhamisha huyu.
Chimba.
Huu ni mwongo tu.
Kaburi lazima liishi.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Changamka bana, changamka.
Ndugu yangu, hamna kitu chochote hapa ndugu yangu.
Yaje? Wewe kijana wewe.
Sasa unatuleteaje habari zako za uongo?
Tania si ndio?
Jamani, serious kweli, mimi kila kitu nilikuwa najua. Alikuwa anakuja
Sasa yuko wapi hapo?
Kichwa vipi?
huyu ndio mhusika wa kila kitu.
Hii tuta ya bustani ndugu yangu, hamna kitu chochote.
Huyu kamhamisha huyu.
Singizia ndugu yangu, hamna kitu
Kwa unafanya masiara wewe.
Wewe kijana
chochote ndugu yangu.
Ndugu zangu, hamniamini? Huyu atakuwa mhusika huyu.
Asingizia huyu anasingizia.
njoo hapa.
Huyu anajua kitu chochote, kila kitu.
Mwenyekiti kweli serious, huyu atakuwa anajua kila kitu huyu.
Sasa huyu yuko wapi hapa?
Atakuwa kamhamisha kweli serious mwenyekiti. Naomba uniamini mimi nakwambia mwenyekiti.
Mimi ni mlinzi hapa ndugu yangu, na miaka mingi nafanya kazi hapa, kila mtu anajua mimi sina maneno kama
Mwenyekiti, tumefanya na wewe kazi muda mrefu sana. Siwezi kukusaliti hata siku moja.
Jamani, si mara nyewe wenyewe.
mimi sielewi chochote.
Mnajua nyinyi mnatuletea biashara zenu za ajabu ajabu.
Hivi unajua umetutoa mbali, umetuambia hivi, unajua sisi tunaumia kiasi gani juu ya mdogo wetu.
Jamani, mimi nawaambia kweli.
Au unaongea?
Yaani huyu atakuwa amemhamisha kweli serious.
Sasa yuko wapi hapo?
Nakwambia siku ile nimekuja kulikuwa kuna kitambaa keupe hapa.
Najua kila kitu, mimi ni mlinzi hapa ndugu, nalinda mali za watu ndugu yangu.
Jamani, sikilizeni, hebu sikilizeni, sawa? Sikilizeni. Tushamwangalia tumkuta hayupo. Cha msingi hapa ni kuondoka. Au kwa jingine?
Sasa mwenyekiti huyo anaachaje na anatupa habari zake za umbea kisa hela tu. Huyo anataka hela, ana tamaa za hela huyu.
Jamani, mimi nawaambia kweli jamani, siku ile nimekuja nimejihakikishia hapa.
Kijana. Samehe, serikali ndivyo ilivyo. Samehe, sawa? Twendeni.
Sawa ndugu.
Amka. Twendeni.
Unajua kila kitu, mimi mlinzi hapa.
Twendeni basi.
Nyingine yahakikishe ndo uhakikishe.
Taarifa zako ndio za ukweli siku nyingine.
Yaani umekaa mbea tena unajua, yaani tamani mkuu wewe.
Hapa.
Ndugu yangu, nimekosea nini mimi ndugu yangu?
Ndugu yangu, utanisamehe. Mimi ni pesa imenifanya hivi ndugu yangu.
Sasa pesa, kwani nimekosea nini ndugu yangu? Nataka niue ndugu yangu.
Sasa mimi ningefanyaje? Umenipa dau kubwa la pesa.
Basi ondoka ndugu yangu. Wewe sio ndugu yangu tena, ondoka ndugu yangu.
Sister, mambo vipi? Fresh kabisa.
Safi.
Haina noma, blessing. Unajua sister, yani kuna kitu ambacho nataka unisaidie kidogo, yani mshikaji wangu.
Kitu gani hicho?
Kwanza leo na shida, nataka uniongee design.
Yaani mwanangu kila siku mtu wa kuomba. Kwani buku inakushinda? Chukua mazaga yako uje ufanye mambo yako. Wewe kila siku mtu akuja nigeie au mambo ya vipi au unazingua.
Sina
Oya, kama vipi nyonga basi tu.
balida.
Ngoja nikupe vitu hapa ili maana kukaa kinyonge nako huku so issue.
So issue. Sawa.
Jamii niendelee.
Haina noma. Haina noma. Unajua nini?
Aha.
Sister, kuna kitu, kuna deal nataka nikupe yani, tushirikiane mimi na wewe.
Dili gani?
Kuna deal moja hivi, yani kuna issue moja nataka nikupe yani, na donge nono sana la pesa yani. Limewekwa na wadau yani, hapo mtaa wa pili yani. Na tukifanikisha mimi na wewe na hakika yani kabisa tutakuwa tuko fresh kweli.
Dili gani?
Yani hilo deal unajua nini, kuna mtoto mmoja hivi kapotea yani. Sio kapotea, sio vipi. Lakini anaitwa KP yule mtoto mwenyewe kwa mtaa wa pili hapo. Umeona? Sasa sisteri kaniambia yani kwamba 1 2 3 yani ataniungia mapeni ya kutosha yani.
Yaani mwanangu ulijua unakuja na issue za msingi, kama issue iko utaondoka. Yaani hapa atakushinda kwa sababu hiyo kipi mwenyewe unaomtaja. Wajua tena yale mazingira yetu kakimbia na mzigo wangu wajua. Mpaka leo kapotea, afu mzigo wangu ni hela ndefu sana. Yaani kapotea na mzigo wangu, yani hapa sielewi. Mimi nahisi yule pale hajapotea. Wala amemfungia ndani ili niweze kunikomesha. Ila wao nini? Mimi naamini ipo siku yao, mimi nitakuja kanyaga tu.
Sasa sikiliza kitu kimoja. Au sio? Sasa ndio tunatakiwa tufanye kitu kimoja, au sio? Basi hiyo deal tukaushe. Okay. Kwa tufanye kitu kimoja.
Afu wewe unaona kama una snitch, yaani wewe unani snitch hivi hivi. Ila ngoja nikwambie. Nikigundua kama unani snitch nitakachokufanya utasahau katika maisha yako. Nitaondoka na shingo hii. Nitaondoka nayo hiyo. Oho, wewe jikaze tu hapa. Washa tuondoke.
Sigara yenyewe haiwaki hata.
Washa kitu cha Arusha hicho tuondoke.
Unanitoa timing babu. Sasa nisikilize. Mimi ngoja nitasha mbele ya safari.
Ona, usiniletee utoto. Tembea. Tembea babu.
Lakini haina noma.
Kibunda, kibunda pesa. Leo tarehe ngapi? Tarehe 1. Mshahara umetoka.
Sasa
Kunywa pombe, kunywa pombe mwanangu, kunywa pombe.
mimi pombe na kunywa, ila nisikize kitu kimoja.
Kunywa pombe.
Nisikize kitu kimoja. Yaani leo kama umetuamua kutuogesha, umetuogesha. Naona umemwaga, lakini kuna kitu kimoja tu je.
Pesa nayo asikwambie mtu.
Tajiri ana kibunda, kunywa pombe.
Leo niko na pesa. Mhudumu ongeze pombe nyingine hapo.
Hujaweka bapa, hujaweka bapa hapa.
Tajiri kaongea, kunywa pombe.
Mimi nakunywa, kwani kuna tatizo gani bwana?
Kunywa pombe.
Kweli.
Bosi kaniambia leo weekend nasimamia mifugo yangu, mwanangu kalewe.
Sasa
Leo weekend na enjoy na wanangu maomboi.
ni au sio? Sasa nisikilize kitu kimoja.
Maomboi.
Nisikilize kitu hichi. Nataka nikwambie. Wajua nyinyi mnaokaa mashambani huko bwana, kuna dili ambayo nimepewa. Sawa? Kuna mtoto mmoja amepotea, alafu dili lenyewe lina hela kweli. Mtoto mwenyewe anaitwa KP. Yaani kiukweli. Sasa nilikuwa namtafuta, labda hata nyinyi mashambani huko mnaweza kuwa mnajua. Sababu si mnafuga mifugo huko, mbwa nini.
Mimi nalinda mali za bosi peke yake, silindi watu.
Wewe KP unajua alipo. Unajua KP alipo, wewe ndo unahusika kila kitu.
Mongo. Mongo. Selewi.
Mimi najua wewe ndo mhusika. Maana KP aga anapita pale kila siku. Wewe unajua KP alipo.
Sikiza, achana naye, achana naye. Unataka kumuuzi bosi aondoke bwana.
Wanangu mwanza
Huyu anajua KP alipo huyu.
Wanangu mwanza kunizingua sio? Kama vipi mimi nitaacha nde zangu. Shonilea pombe wanileta mambo meusi selewi.
Nenda zako bwana, lakini unajua KP alipo wewe.
Selewi. Selewi.
Sikiliza. Sasa unataka kumuuzi bosi. Sasa mimi kama mimi
Tondoka zangu mbaki peke yenu. Mtajinunulia pombe yenyewe mleta mambo meusi.
umefanya
Tajiri huyu acha ende.
Sielewi.
sasa sikiliza.
Sielewi.
Wewe kwa sababu tajiri kaondoka au sio? Sio ile, sikiliza. Kama tajiri kaondoka.
Anatuchanganya tu.
Ngoja. Sikiliza wewe, sikiliza, niache.
Unapeleka wapi? Zote hizo unapeleka wapi?
Wewe vipi?
Nenda huko.
Nitakutenga sasa, nitakutenga.
Nitenge bwana.
Acha ujinga wako.
Cheki muone.
Sikiza nikwambie mwenyekiti. Nimekuita huku kwa sababu sehemu tulivu tunaweza kuelewana. Mbona nizungua? Yaani unanisnitch. Maana kuletea vijana wako nikague ili iweje? Sikiza nikwambie, tutazinguana. Maana michongo yote ambayo naifanya mimi wewe unaijua. Tutazinguana. Maana kuletea vijana wako ili iweje? Mwenyewe nina hasira kwanza, mzigo wangu umepotea alafu unanizingua. Tutazinguana. Hey.
Sabrina, watambua kabisa mimi mwenyekiti wa kijiji na nimechaguliwa na wananchi. Wewe unahisi singefanya vile wananchi wangenielewaje? Eh? Wangechukuliaje mimi mwenyekiti?
Kuelewa vipi washindwa kukaza? Wewe ungekaza kinamna vyako. Maana vile mimi kunisnitch wafikiria watu wangenifikiriaje? Watu mimi tayari wananipeleleza. Alafu mambo hayo sio najua tunaleteana habari za kipumbavu najua. Mimi nimemind tutazinguana. Mimi sishindi kukuzingua wewe. Hapo kwenye kiganja changu pia unijai na kuzingua vizuri vile. Alafu chochote huwezi kunifanya.
Sawa, nishajitaki design hapo hivi. Tufanye basi yaishe, eh? Tushakoseana basi. Lakini na mimi sikuwa na ujanja, walinibana, sasa nifanyeje? Yenyewe.
Sikiza nikwambie, mimi sishindwi. Turudishiane yani vile zile hela zote ambazo nakupa unirudishie, afu mambo yaende kama unavyotaka. Kwani wewe mimi sikuongi? Sina kuonga ili unyamaze mdomo wako huo. Sasa mbona tantalila tantalila nyingi? Usipende kuimba taarabu vidole juu nitakuzingua. Hey.
Sabrina, tufanye yaishe, tusifike huko bana.
Sikiza nikwambie sasa, mimi hapa nimekausha ila nikisikia sikia ndio yote kuhusu mimi, hii namba ni chafu. So sikia Sabrina, mimi sina habari za vidole juu, kuimba taarabu hizo habari sina, nitakuja umizana. Unazingua, hebu jaza ujazo nsepe mimi.
Basi. Pole basi.
Pole pole nini kaza wewe?
Sawa.
Yaani hapa mimi sielewi ya maisha nayoishi kabisa.
Mbona maisha simple sana ndugu yangu. Maisha yalizika na maisha.
Yaani kipato changu nachopata hakitoshelezi kabisa katika maisha yangu.
Unajua mna kitu kizuri kama ukalizika na maisha yako ambayo ulionayo, usijaje ukatamani kwamba niwe kama fulani.
Sawa sawa.
Kisha tunaona tunakunywa, tunafurahi. Maisha simple sana.
Kama ndugu yangu hapo,
Bwana Paka.
Bwana mipango sana huyu.
Bwana Paka. Hem, samahani ndugu yangu. Mbona tu wenzako tunaongea hapa tunafurahi. Lakini wewe nakuona kama hauko sawa, kama una mawazo. Hem, tuambie sisi ni ndugu zako umetuita hapa tufurahi yote.
Kiukweli mimi siko sawa. Unajua na tatizo la kupotelewa na ndugu yangu pale nyumbani. Mpaka sasa hivi kuna kamuda fulani kamepita. Sasa yani sielewi nifanye kitu gani.
Kaka, hiyo ni dili dogo sana. Sawa? Sisi huyo tunaweza kumwatakti kila kitu tukampata mdogo wako.
Bwana Paka. Hem, samahani. Katika kupotea kwa mdogo wako, ulishaenda kwa mwenyekiti au sehemu yote ya serikali?
Kwa mwenyekiti nimeenda. Kwa mwenyekiti nimeenda, nimefikisha taarifa hizi. Lakini mpaka sasa yani bado sijapata majibu yoyote kutoka kwa mwenyekiti kwa kweli. Yani kwa hiyo hapa nilipo nipo mguu nje mguu ndani, sielewi kama nifanye kitu gani kwa kweli.
Sikiza, hiyo kazi ni ndogo, sisi tuweza tukaifanya. Sawa? Cha msingi tu kama pesa iko mezani, basi tuweze kufanya kazi.
Ya.
Hakuna kinachoshindikana ndugu yangu.
Kikubwa tukae tuelewane, maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo mnataka kuniambia ndugu zangu, tukikaa tukashirikiana hili jambo linaisha?
Linaisha. Halina shida hili.
Basi mimi naomba hebu tushirikiane ndugu zangu.
Sawa.
Tunakuomba sisi tuache tutafakari, tutakupa majibu. Kikubwa tumeshakubaliana. Kwa hiyo sisi tukwambie limeisha.
Hilo swala linaisha.
Tuachie, tupe muda, tutalifanyia kazi.
Wazee sawa, mimi nafikiri ngoja niwaache kwanza. Nirudi kwanza nyumbani kidogo ili nikapumzishe akili yangu, lakini natarajia makubwa kutoka kwenu.
Sawa.
Usijali, sisi tutakaa tutafakari, tutajua jinsi gani ya kufanya. Tupe muda.
Sawa bwana.
Sasa
Hapa tupambane. Sawa.
hapana, kuna kitu mimi nimefikiria.
Kitu gani?
Unaonaje tukamsaliti mwenyekiti, tukadili na huyu ndo ana pesa.
Sawa. Mwenyekiti nini? Mwenyekiti shafanya naye nini? Kubunku ba. Achana naye mwenyekiti.
Mwenyekiti anaonekana ile ana porojo porojo nyingi.
Mbushiti. Mbushiti tu. Kwana na nini babu? Mbushiti.
Tumsaliti tuende na huyu, huyu ndo ana pesa huyu.
Haina noma. Gonga jwara.
Watu.
Bless.
Wewe usingizi gani?
Kipi? Umefuata nini hapa?
Maswali gani sasa kuniuliza?
Umefuata nini nakuuliza?
Nimekufuata wewe.
Maisha yangu yenyewe unajua. Maisha yangu magumu, napambana huku na huku. Kazi yenyewe yangu ngumu. Usitafutie matatizo Kipi, tafadhali nakuomba. Nenda nyumbani. Mimi na wewe basi. Basi Kipi, nenda nyumbani. Muda sio rafiki huu. Napambana huku na huku, wazazi wananitegemea.
Hebu nyamaza Pajoma.
Hapana Kipi.
Kwamba unazunguka zunguka?
Usinitafutie matatizo. Kumbuka wewe unasoma.
Kwa ina maana mwanzo kujua kama nasoma.
Sina maana hiyo. Nenda nyumbani, usiongee sana. Usiniweke matatizoni. Nenda nyumbani, samahani.
Nenda nyumbani tafadhali.